Kidero Jasuba. Mimi ni opposition leader hapa Bunge la Wananchi. Kwanza mimi pia natangaza kiti yangu, mimi pia nasimama 2027 Mowlem Ward.
Hapo.
Nasimama MCA chama ya ODM hapa Mowlem Ward, niko kwa kinyang'anyiro. Na nasimama na chama ya mama ya nani? Ya Agnes Kagure ndo nasimama nayo. Sasa huyu mwenye amekalia, ujue ni wakati yako kubeba virago, uende ukae na wamama huko kwa baa kwa sababu hufanyi kazi. Sasa mimi Kidero nakuja na mimi sitanyang'anywa. Mimi najichukulia mwenyewe. Mimi uniibi, mimi si wa kulia. Sasa mimi nataka niambie Sifuna popote yako. Sifuna, hao watu wakikutoa ODM, mama ako kwa chama, ako na chama, tutakuingiza hapo uvae nayo kiti ya nini? Ya senator ya Nairobi. Usiogope. Sifuna bado utarudi. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Unaona Sifuna akiongea, Raila ndiye ametuma Sifuna. Ingekuwa Sifuna anafanya hii maneno na hajaambiwa na Raila, Sifuna already angekuwa shatolewa ODM. Unajua juzi Raila alisema yeye a support broad based. Wao watu wanasema wana support, wao wameenda na akili zao. Sasa Raila akisema support William Samoei Ruto na saa hii sasa nani anasema government ya William Samoei Ruto ni mbaya? Nikuulize, Sifuna amefanya makosa gani? Nimesikia mtu akisema hapa Sifuna hajaipigwa hata tear gas moja. Hapa wakati watu walikuwa wanabeba sufuria hapa, hapo karibu na KCC hapa. I think Sifuna ndo alikuwa mbele akiwaambia askari kwa nini unatutupa tear gas? Ama hiyo clip hamuna nyinyi. Sasa alikuwa Sifuna ama ule alikuwa ndugu yake? Bwana, mimi wacha nikuambie, tukiangalia watu wamefaitia ODM, wacha tuseme tu kweli. Joho, Sifuna, huyu jamaa hapa ng'amba sijui anaitwa Babu, ni Babu ama ni nani? Huyu MP hapa anaitwa Babu. Oh, ni Babu. Simjuangi, nasikianga ni MP hapa. Oh, MP hapa ni Babu. Ama anakuanga Magoba? Oh, mimi nafikianga ni Magoba ni MP hapa.
Ongili.
Ongele.
Eh.
Oh, huyo jamaa mweupe hivi.
Eh.
Huyo ndio wa hapa.
Eh.
Wao jamaa, huyo jamaa hapa na Sifuna
Taja jina Babu Owino.
na Ladwa
Taja Babu.
Babu.
Honorable Babu Owino, daktari.
Huyo wenyu huyo. Na Sifuna wao watu na Joho. Ukweli wa Mungu, wao watu ukitoa kwa ODM useme waende, uchukue Omosh urudishe kwa ODM, uchukue Nywele Sasa urudishe kwa ODM. Nikuulize, ODM inaenda wapi? Inaenda wapi?
Itakuwa nywele sauce.
Itakuwa Nywele Sasa, itakuwa Omosh 1 hour. Kwa sababu hakuna kitu hao watu wataleta benefit kwa ODM. Lakini unaona mtu kama Sifuna akisimama kwa gari, Raila anapata numbers. Joho akisimama watu wa Mombasa wote wameamuka. Huyu jamaa hapa akitoka hapa watu wote wanamfuata wote. Sasa mimi nataka niwaambie hao jamaa watatu wanne nimehesabu. Wao watu wakitoka kwa ODM, ODM imeisha. Kwa sababu wao ndio wenye ODM. Ukiangalia wao ndio machinery ODM. Hata nakumbuka maandamano mengine iko. Wakina Sifuna, Babu Owino na wakina Joho alikuwa amejificha. Joho alikuwa amejificha. Wao watu ndio walikuwa wameenda maandamano, watu wanafuata gari ya Raila, kumbe wanafuata wakina Babu. Mimi nataka niwaambie, sisi tunataka tuambie kitu moja. Sisi hii government tumechoka nayo. Na wewe ukisifu government unakula mzuri. Wewe sifu tu government, utafute pesa ya kulipa rent, ni ya kununua masuti, hiyo nunua. Umeruhusiwa. Lakini sisi tuwezi sifu William, tuwezi sifu hii government. Mimi hakuna kitu ya government imenifanyia. Mimi kuniuliza William Samoei kutoka aingie kwa uongozi, nini William Samoei amefanya? Hakuna. William Samoei kazi ya mtaani ameweka, ameenda kutoa wakale kwa ameleta hapa. Sasa nilikuwa hapa chini, nilikuwa na nywele sosi. Wamama wanasema mzuri. Wajaliwa waweke kwa hiyo kazi mtaani. Wakisii ndio wamejazwa, sijui ni Wakisii, sijui amesema Wakale.
Ni Wakale.
Ni Wakale ndio wamejazwa. Wa kabila nyingine inatolewa. Alafu unaniambia Raila kwa government, mimi nasikia mzuri. Mimi sikuli kwa hao watu. Mimi lazima nijitafutie. Mimi nataka kusema hivi. Huwezi kuja hapa unaongea siasa yenye saidii Mkenya. Wakenya hawa ndio wanapiga kura na Wakenya kuna kitu wana benefit na hizi government. Raila hata wakati tulimpigia kura, Raila alienda kwa handshake, lakini aliacha watu wake hapa. Unapata hao wamesimama, huyu. Huyu alipiga bado anasema 10 bila break. Lakini wewe uko na kazi. Ong'ondo wewe uko na kazi. Ong'ondo wewe uko na kazi. Ni sangwenya tu. Sangwenya uko na yao. Bwana, tuache kudanganya William Samoei. Na nataka nikuulize Ong'ondo wewe. Saa hii sasa wewe. Raila sasa tangaza kesho asubuhi.
Hata ametoka kwa UDA, unaenda wapi wewe? Anijibu tu, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mimi ni wa ODM, mimi si wa UDA.
Na sasa semanga 10 bila break. Sasa mnapenda Ruto kwa ukweli?
Ongea kwanza, ongea.
Mnapenda Ruto kwa ukweli?
Ongea.
Nimekuuliza, mnapenda Ruto kwa ukweli?
Wewe ongea.
Mnapenda Ruto kwa ukweli? Niseme tu, mnapenda? Raila saa hii akitoka, mtabaki na Ruto? Mtabaki na Ruto? Mko na ukweli?
Wewe ongea.
Wacha niwaambie kitu moja bwana, mwache kudanganya William Samoei Ruto. Unajua William Samoei Ruto, ingekuwa wewe ni mtu mzuri, mimi ningefanya hivi. Ningewachana na hao watu, wao watu wanakudanganya hapa, usaidie wenye wakusupport. Kwa sababu watu kuna kitu wanachora kwako. Wani wanachora vichoro. Hao wanahaja na wewe. Ni kama unadanganya tu msichana akuje kwako. Ukishalala na yeye, hata huwezi mpigia. Mnatumia William Samoei Ruto vibaya. Na mimi nataka nikuambie for free. Ong'ondo wewe, nataka nikuambie for free ndugu yangu. Tunatoka na Homa Bay. Tunafaa tuangalie nyumba yetu. Tunafaa tujiulize. Sisi kama Wajaluo, tuna support William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akitoka, sisi kama jamii ya Wajaluo tunaenda wapi? Unaona hawa Waluya wako na watu wao. Sisi tuko na nani? Mimi naona tu Homa Bay Gladys Wanga at least dako juu.
Wewe ni mjomba wa Waluya.
Nikienda Lang'ata mtu kama yule jamaa Lang'ata ndako sawa. Jalas. Huyo ndo at least ako na future. Lakini hao MP wengine Wajaluo wenye wamebaki ni sufuria ya kupika uji. Bure. Bwana wale ni bure. Wao ndo wao tumekuhesabini Luo Nyanza wako na future peke yake. Wao wamebaki. Wao ni watu wanataka kudanganya, wasifu na hakuna kitu wanakusaidia na. Najua hao watu jamii ya Wajaluo wamefuata mkondo ya Raila. Unajua Raila amejua Wajaluo wanampenda for free. Huwezi mpinga ama mkondo wa Raila anadanganya. Sasa pia wao wengine pia wanataka tufuate mtindo yao. Na sisi kama jamii ya Wajaluo tumechanuka. Sisi hatufuati mtu mwenye atusaidii. Hatufuati hata Mbadi mwenyewe anahesabu pesa kila siku. Mimi ashanipatia kazi ya kuhesabu pesa na mimi natoka Homa Bay. Kwa sababu 2000 2000 siwezi hesabu. Sasa niandike kazi ni hesabu pesa.
Mashine.
Si mashine gani? Hizi coins unahesabu na mashine. Coins. Mimi ni msuba na sina kazi kwa sababu siwezi support government. Opiyo Wandayi yako kazi. Mimi nimesomea kazi.
Umesoma stima?
Mimi ni engineer.
Umesoma stima?
Bwana mimi najua kazi bwana. Mimi si sangwenya. Hata venye unaona nimevaa kama mtu mwenye niko na papers. Mimi nataka niwaambie hivi. Tunataka Wajaluo wetu waandikwe kazi. Usikuje hapo unasema tu tamu huna kazi. Hata ukiniona niambia Kidero nipatie uji, nitakupiga ngumi kwa mdomo.
Mtu akisema anaomba kazi.
Kama una support William Samoei huna kazi. Na unakuja unaniambia sasa Kidero niko na njaa. Labda uko zoja tu. Iwa ano gulo.
Ulisomea.
Ati nikukopeshe kangumu.
Hapa naitumia kiketeli.
Bwana wewe kuja hapa kwanza. Wewe ni mtu wa serikali na huna kazi.
Eh,
Unapopatiwa kazi kwa sababu unatetea William Samoei kila siku. Ona anavaa kodro. Kodro kila siku. Kodro ilisha na wakati. Ona longo anavaa kodro.
Unajua
Bwana hizi longo zilisha na wakati unavaa sawa. Hizi ni kodro.
eti niko na ajenda eti.